Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu, njia yangu iwe ndefu, yeye umenipa wokovu. Hayo mawimbi, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba, ndiye mwamba, mwamba ni salama. Haleluya, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Hata damu yake, damu yake, damu yake, sadaka, nategemea daima. Yote chini, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu, kwake Yesu, kwake nasimama, ndiye, ndiye mwamba ni salama. Haleluya, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Hata nikiitwa, nikiitwa, itwa hukumuni, rohoni, rohoni nina amani, nikivikwa, nikivikwa haki yake, Baba sina hofu mbele zake, kwake Yesu, kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye, ndiye mwamba, mwamba ni salama. Haleluya, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Bwana akubariki, waweza kuketi sasa. Nikusalimu tena kwa jina la Yesu. Tunayo kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa ajili ya siku njema hii ya leo ambayo Bwana ameifanya kwa wakati mzuri tena tumekutana hapa hemani mwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bila kupoteza muda, ingawa muda wetu unakwenda sana na ila unaturuhusu twende moja kwa moja kwenye kujifunza yale maneno ya Mungu. Kwa wale wageni wetu ambao ndio mara ya kwanza kufika, majina yangu naitwa Mchungaji Katekela. Bwana amenileta Mbeya kutoka Geita. Mungu wa mbinguni awabariki. Karibuni tuende pamoja katika kujifunza. Tunazungumza neno moja kwa sababu sio semina kamili, ila ni semina fupi. Tunajifunza somo moja zuri linalohusu kuitunza thamani ya wokovu. Bwana asifiwe. Hebu sema thamani ya wokovu. Jana tukaangalia mambo fulani fulani makubwa sana na ya muhimu sana. Wana wa Israeli wakawa katika nchi ile ya utumwa, nchi ya Misri kwa miaka mingi isiyopungua 400. Nilikuwa naongea na mwalimu mmoja wa chuo cha Biblia akaniambia jambo ambalo nilikuwa silijui. Akasema Israeli hawakuwa tu miaka 400 utumwani, ila ni 400 kwa mujibu wa maandiko, ila ilikuwa na pointi, ilikuwa 430.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe unajua kuna vitu vingine tunasoma tu ila nadharia kwa sababu vilifupishwa ili Biblia lisiwe kubwa. Lakini kama vingeandikwa vyote tungekuwa tunalinyenyua kama hii speaker. Ingekuwa kubwa sana. Kwa hiyo najaribu kueleza uzito wa mambo. Miaka 400 jumulisha 30. 30 sio tudogo. Ni mtu mzima mwenye familia na ndevu kama zangu. Bwana atusaidie. Wamekuwa watumwa kwenye nchi isiyokuwa ya kwao. Lakini baadaye Mungu akabadilisha historia. Kwa mkono wenye nguvu akamtuma Musa. Musa akazaliwa kwao Misri, akasoma shule za kwao, akajifunza mbinu za kivita za kwao, akawa mkuu wa majeshi na mchoraji wa ramani za majengo yote ya Kimisri. Akabobea kwenye zana za kivita. Matokeo yake akagundua kwamba yeye sio Misri, tena sio mwana wa Farao. Akamkataa binti wa Farao hadharani. Akakuta wanyampara wa Kimisri wanaua Wayahudi, wanawacharamba fimbo. Yeye akamkamata nyampara mmoja akamgongesha mangumi mpaka akafa. Wakasema, aha, lazima na wewe tukushtaki. Akakimbia. Kumbe kule anakimbilia, wao wanatangaza atakufa jangwani. Kumbe ameenda kukutana na Mungu aliye hai. Unajua Mungu huwa ana tabia ya kutengeneza historia ndani ya historia nyingine. Kuna watu wengine huwa wanalalamika pindi wanapoona lile tegemeo walilokuwa wanaliangalia kwa kawaida kwamba limeisha. Kwa hiyo wanaona kwamba mwisho wangu sijui kutakuwaje. Lakini nataka nikwambie neno moja, ukiwa umeokoka, hatima moja inaanzisha hatima nyingine. Musa alikimbia kule Midiani. Yeye mwenyewe hakujua usalama wake uko vipi, maana anatafutwa na nchi nzima. Tangazo limetangazwa Ikulu kwamba popote atakapoonekana lazima akamatwe aende jela, na tayari imeeleweka sio Misri, ni mwana wa mtumwa, na watumwa wanateseka. Kwa hiyo yeye atateseka mara mbili ya mtumwa, maana kwanza kaua Misri. Kwa hiyo ye mwenyewe direction ya maisha kawa hana. Anafika kule akakutana na binti wa kuhani, watoto wa mchungaji yetu. Wanafika pale wako wanapigwa na majambazi yanayowanyang'anya maji yao ya kunywa, wasinyweshe mifugo. Yeye akayafukuza yale majamaa, akawapa wale watu maji yao, wakaenda kusema kwa baba yao, kuna mtu mzuri ametusaidia. Yetro akasema kamleteni. Kumbe ndio usalama wa Musa. Anafika kule, akawa sio mgeni tena, mkwe. Kapata mke pale. Kumbe ikawa kama mzunguko fulani hivi, mchezo wa kuigiza, lakini kumbe kuna project of heaven. Bwana asifiwe. Katika ile ile michakato baadaye Musa akapewa kazi mbaya. Kwetu sisi kule Kigoma Ukwawaha pamoja na kanda ya Ziwa Usukumani kule, ukipata kazi kama aliyopewa Musa tunaona umedharaulika sana. Kazi yenyewe kuchunga ng'ombe na mbuzi, yaani ni grade ya mwisho ya kiwango cha mtu mwenye akili. Yaani kule wao wanaangalia yule mjinga aliyeshindwa kusoma, ambaye ameishia la saba, hata vyeti vyenyewe amepata zero, mchanjo kosa. Huyo ndiye mnawaambia huyu yeye maisha yake yeye hata kusukuma tera la punda hawezi, dawa achunge punda na ng'ombe, peleka mbugani. Kwa hiyo Musa na yeye Yetro akamwambia, umeoa mwanangu sawa, lakini wewe hobi yako chunga ng'ombe. Watoto wengine wako Ikulu wanakula ugali, yeye akale polini kwenye ng'ombe.
Wakati Musa anachunga ng'ombe kule, mwenyewe anajifananisha. Jamani, brigedia jenerali, mkuu wa majeshi na medani ya jeshi yuko nayo, alafu anaenda kufanya kazi ya mchungaji wa ng'ombe na mbuzi. Unajua, kwa kusoma soma tu Biblia ni kama vile historia na hadithi. Imagine kama ni wewe, yaani tufanye tu hata mwalimu tu wa sekondari wanamfukuza kazi, anakosa makao, anaenda kuwa hausigero, atafurahi eh? Mshahara ilikuwa 600,000, 7 milioni, anarudi kulipwa 30
Alafu ya masimango.
Tena ya masimango.
Yeah.
Yaani inauma. Tuwachage tu kusoma ovyo ovyo. Kuna mazingira mengine ili ufike mbali Mungu anapotaka, lazima ukubali kupitishwa pagumu. Na unapopitia pagumu, sio umeachwa na Mungu, umeaminiwa na Mungu aliye hai. Unajua, tuwe tunasikiliza hata nyimbo, nyimbo zingine ni jumbe maalum kutoka kwa Mungu. Ambwene aliimba hivi, najua uliniamini hili naliweza, hivyo basi nasema jina lako libarikiwe. Amen. Anayeimba sasa ameaminiwa, tutoto saba tumedanja kwa siku hii tumekufa, alafu anaimba Mungu umeniamini. Nataka nikwambie, ili upandishe kiwango chako cha wokovu, ili thamani yako iheshimike na watu wengine, hata ukafikie levo ya kuitwa mtumishi wa Mungu, jifunze kupunguza kilio na machozi juu ya yale unayokutana nayo. Hakuna askari aliyepata mkate jeshini kule depo, walipata kwa jasho na mateso. Matokeo yake wanakula raha uraiani. Bwana asifiwe. Yale mapito unayopitia yaone kama sehemu ya utumishi wako wa sasa hata na baadaye. Bwana asifiwe. Ngojeni niwape ushuhuda kidogo. Mimi kwenye familia yetu tuko watoto 11, lakini katika watoto wote 11 shetani alituburuza, watu wakawa wanasoma, ila wakifika form 4 wanasema Mungu ameniambia niache shule, wanaacha shule. Kumbe sio Mungu, ni mizimu ilikuwa inatukataza tusisome, tukavunja rana ya umaskini, ikawa giza mara mbili, baba masikini na sisi watoto masikini, tipiko karungu yeye kafulambwa. Tumehangaika. Mimi nikaja kuokoka, tumefanya maombi ya siku 41 kuvunja laana za ukoo. Mungu akaondoa magonjwa, mikosi, vitu vyote vibaya vikatoka, ila masikini haitoki. Siku moja mimi nikapata bahati bwana ya kupendwa na askari.